Sisi kwa upande wetu, kamati ya hamasa, tunawaomba Watanzania tuje tushangilie timu yetu. Kila siku wana neno langu nasema hatuna taifa lingine tunaweza tukakimbilia. Yaani unaweza ukajigawa katika baadhi ya mambo, lakini huwezi kujigawa katika Utanzania wako. Hakuna compromise katika issue ya national team. When it comes national team inacheza, huna compromise, ni kuisupport. Na hii inalitegemea kutoka kwa washabiki wote bila kujali itikadi zao za kwenye vilabu. Simba, Yanga, Coast, Azam, Pamba zipo tu, lakini taifa letu linalotufanya tuwepo ni Tanzania, ndio mama na baba yetu. Kwa hiyo mimi nawasihi hizi itikadi zetu si nini tuziache, hazina maana. Tusiufanye mpira kama vile ni kitu cha vita hivi. Mpira uwe ni ubaki furaha tu. Juzi nilikuwa nacheka, kuna picha imesambazwa, niko na mwenyekiti na kula ubwabwa. Na kwanza wanaifix picha ya miaka mitatu nyuma wanaiweka sasa hivi. Sasa ilibidi namna agenda itaunganishwa vizuri hapa. Sasa ilibidi mimi niiweke hivyo. Unaweza ukauliza kwa nini naisema hivi? Naisema hivi maana yake nini katibu? Tusiweke usimba na uyanga wetu kwamba utugawe mpaka kifika mahali hata tusile pamoja au national team tusishangilie pamoja. Yaani Simba na Yanga sisi wote ni Watanzania tu. Huwezi kwenda kushangilia nchi nyingine au huwezi ukauli na mtu ubwabwa. Mpira huo siuelewi, siutaki. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, wana Simba, wote sisi ni watu wa taifa hili moja. Tukifanya hivyo maana yake nini? Iko siku tutagawana katika misingi ambayo sio asili ya utaifa wetu. Kesho, kwa mujibu wa maelezo ya serikali na kwa mujibu wa taratibu za CAF walizoweka, kwa maana ya protocol ya COVID, tumeambiwa ni 50% ya funds.